ZRB kwenye risiti TRA.
Salum Mohamed Ali ni mkuu wa kituo cha KMKM Bandarini. Jana majira ya asubuhi kama saa 4 hivi tulipokea taarifa kwamba kumekamatwa chombo jina lake kinaitwa Faraja mbili. Kwa hiyo baada ya kufuatilia ukamatwaji wake tukataka kujua uhalali wake wa kuondoka pale bandarini, kwa sababu tanzaya yake ilikuwa inaonesha ina mihuri isiyopungua minne. Miongoni mwa mihuri hiyo, muhuri mmoja ni wa kikosi changu cha KMKM bandarini. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, niliamua kufuatilia uhalali wa kuondoka kwake. Kwa hiyo nilichokigundua kwamba mihuri ile yote haikuwa sahihi kwa tarehe iliyoondoka.
KMKM tuko macho, yoyote ambaye tutamtilia shaka kwamba dokumenti yake tunatilia shaka, basi hatua zitafuata kuzifuatilia katika mamlaka husika. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba kwa vile tumekamata chombo hiki kilikuwa kina madumu 350, lakini ubaya wake pia walikuwa wameandika wana madumu 300. Kwa ukitoa kufoji kuhusiana kwamba ile tranzaya kwamba chombo kile hakikusafiri bandarini katika tarehe ile, lakini pia jengine lililojitokeza pale ni kwamba wamedanganya kwamba wameonyesha kwamba kuna madumu 300 wakati uhalisia ni madumu 350. Yote haya ni lengo la kukwepa kodi ya serikali na kuvujisha mapato ya serikali. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyombo vyote vikiwemo vile vya muungano na vile vya serikali ya Zanzibar waliokuwepo bandarini, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo hivi. Sote tuna kauli moja, kama ilikuwa KMKM, ZMA, polisi, bandari na mamlaka zote, tukishikamana basi makosa haya yatafichuka.
Ili tusaidie serikali na tushikamane. Bila hivyo mambo hayawezi kwenda. Kidole kimoja hakipigi chawa. Ndio maana kuona KMKM walikuwa wanapata kesi na changamoto kama hizi, wanatafuta wale wenza wao ZMA, ZRB na watu wengine watendaji watakufanikisha hili, kwa sababu wananchi unajua hao wafanya biashara wana lugha nyingi, wanaweza kusema wameibiwa na vitu vyao vingine humo ndani makusudi tu, lakini kweli ndio uone forgery mea lengo vizuri kwa serikali na kujenga nchi. Kwa sasa hivi mbinu mingi mingi inatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi inapata huduma zile kusudiwa. Zanzibar inatakiwa ibadilike katika awamu ya 8, lakini sasa hakuna nchi inaweza kuendelea bila kodi. Dunia nzima leo ukienda huko Marekani, hao wachezaji mpira michango yao ya kodi kwenye nchi utakimbia. Leo nchi lazima watu wachangie ili uchumi uweze kupatikana, watu wengine huduma mbalimbali ziweze kupatikana. Lakini kwa utaratibu huu mtu anakwepa kila kitu. Kama madumu, dumu linaandikwa kwa bei ya shilingi 15,000, wakati dumu lina thamani ya 80,000, kwa makusudi tu ya kulipa kodi. Dumu mtu akulipia 1,600, mtu analipia shilingi 300. Sasa huu ni uhujumu uchumi. Umeona? Ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo mimi ningeshauri na hili wazo nitalifikisha Mheshimiwa Rais, hiyo task force. KMKM vyombo tunavyo baharini. Wale wote ambao wanakwepa kodi wakumbane na mkondo wa sheria. Tusipofanya hivyo hatuwezi kwenda mbele, kwa sababu kikulacho kinywani mwako.
Boko Makarani Saboko, natokea ZMA. Nilikuwa na maafisa wenzangu wawili hapa. Kama ZMA, jukumu letu la kwanza kwenye tukio kama hili ni kwanza kujiridhisha. Kwa kawaida chombo hakitakiwi kufanya kazi kama hakijapitia kwetu, kikaguliwe, na tukiona inaridhisha tunakipatia leseni ili kiweze kufanya kazi. Lakini si hilo tu, hata nahodha naye anatakiwa apatiwe leseni ili naye ndo aweze kufanya kazi. Sasa kwa kesi ya leo, baada ya kukagua document hizi, jambo la kwanza tumebaini Hiyo leseni ya chombo kwanza imeshamaliza muda, ime expire. Kwa hiyo ile ilikuwa ndio dosari ya kwanza ambayo tuliiona. Lakini kwa upande wa nahodha bado hatujakutana naye, hatujaanza kumkagua tukajua kama hiyo leseni anayo na je, kama anayo iko valid au tayari imesha expire. Kwa hiyo tutafanya kazi baadaye. Lakini kuna document nyingine ile ya kodi ambayo nayo hiyo imeleta utata mkubwa. Imeonekana imetumika isivyopaswa. Imeonekana kuna sehemu ya jina la chombo husika limefutwa, limeandikwa jina jingine, kwa hiyo hilo tayari pia ni kosa. Lakini document hiyo inaonekana imetumika kama kwa vyombo viwili zaidi ambavyo sivyo utaratibu. Kwa hiyo mpaka sasa tumeweza kubaini dosari hizo. Kwa hiyo tutachukua hatua, inabidi kwanza tufikishe taarifa ofisini kwetu, baadaye mhusika tutamwita, tutaweza kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria zinavyotuelekeza. Nadhani kwa hayo kwa uchache.
Mimi kwamba tuwe makini sana na kazi zetu, kutokana sometime moja tunapelekeshwa na maajenti na mabosi bila jambo kulijua. Kwa hiyo kinachohitajika kwa mabaharia wenzangu na mpaka sisi ni kuwa kwamba ni umakini wa kuwepo kuangalia zaidi vitu ambavyo kwa vinaendelea ndani ya bandari. Wamesababishia makosa ambayo kwa hatujategemea, na kweli tumekamatwa na KM na kilipohesabiwa ni 350, lakini kutokana na tamdhaa na maelezo kwa wao mabosi walituwekea usaini kwamba ni 300. Hicho zidi ya juu kwetu sisi hatuwezi kuelewa, lakini tumekuja kuelewa baada ya kufanya nini, ya kushusha na kuhesabiwa ule mzigo.